Nimekuja hapa beach kwa ajili ya kupiga story na wanangu sana kuhusu mahusiano. E bwana, tumekuja tena kwa marafiki zangu, mashikaji zangu, nimekuja kupiga mawili matatu, ni pale pale, mada ni ile ile kuhusu mahusiano. Dada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Zuena.
Ah, Zuena. Vipi bro, uko poa?
Ah, mimi niko baridi.
Unatambulika kama nani?
Ah, kutambulika kiaje kwa mfano?
Yaani majina yako.
Ah, majina yangu mimi naitwa MC Jagwa.
E bwana, tuko na Sister Zuena na MC Jagwa, tunapiga mawili matatu. Bro na sister, mi naona kama nafaa kuwa kapo.
Kusema ukweli kwa hapo penyewe hapana.
Unataka kuniambia sio vitu vyako?
Ah, sio maradhi yangu.
Labda maradhi yako ni wanawake wa aina gani?
Maradhi yangu mimi ni wanawake kama yani wenye romantic kama yangu. Na si hawa kama watumishi wa Mungu.
Au Sister Zuena, unamwongeleaje ndugu yangu hapa?
Hapana.
Pia na yeye sio vitu vyako.
Sio vitu vyangu.
Vitu vyako ni wanaume wa aina gani?
Mwenye hadhi kama ya kwangu mimi.
Ukiongelea hadhi, mimi nikiangalia kiumri mna kama mnashabiana. Hadhi yani uwe ni mtumishi, ni mfanyakazi labda wa serikali au ni mtu wa dini sana?
Hapana, mimi sio mtu wa dini sana, sio mtumishi wa Mungu. Yani hivyo yani.
E bwana, wote wamekataana kwamba hawa hawezi kuwa kapo. Ehe, Sister Zuena, una mahusiano?
Ndio.
Mahusiano yako yanahusiana na nini?
Kama sijaelewa bado.
Yaani mahusiano yako yapoje? Ya kimapenzi, ya kindugu, ya kinini? Mahusiano unajua yapo aina nyingi.
Ndio, mahusiano ya kimapenzi.
Hivi mtu unayempenda au anayekupenda afanye vitu gani kwenye hayo mapenzi yenu ili ujue anakupenda kweli?
Afanye vitu gani? Yaani mimi mtu ananipenda asinioneshe mabaya kama yeye ana wanawake wenzake, ana wanawake huko mbali mbele, yani mimi asinioneshe.
Ah, yani wewe unachotaka yani wewe uwe peke yako ndo maana yake.
Hapana, ni sio peke yangu, lakini mimi asinioneshe. Yani mimi nisimuone na yule mtu. Akija kwangu niwe kama mimi, akienda kwa yule pale hivyo yani.
Sister Zuena anachokizungumzia hapa, yani kwenye mahusiano yake anahitaji mwanaume afanye yake na yeye kwake, yani kila mmoja play part yake, ndo tunamaanisha. Tunakuja tena hapa kwa brother. Brother, una mahusiano?
Eh, ndio mimi mahusiano ninayo.
Natumaini mahusiano yako ni type ya mwanamke fulani hivi. So sex body, she's a beautiful.
Ah, kisema ukweli mimi mtu ambaye nilionaye kwenye mahusiano, kisema ukweli analipa na anafurahisha ki automatic.
Kwa nini hujaja naye bichi?
Nimeogopa kuja naye labda wanaweza wakaniibia manake ni mzuri.
Like you Wema Sepetu bwana. Ehe, mahusiano yako labda unahitaji nini kiongezeke kwenye mahusiano yako?
Nachohitaji mimi kiongezeke kwenye mahusiano ni kwamba ni upendo uzidi kuongezeka. Hivyo na upendo ukiongezeka utafika mbali baina yangu mimi na yeye.
Kwamba kuna kitu kama kinachia fulani hivi kati yenu?
So ba maana vikombe vili vinapokutana lazima vigongane. Labda niseme tu hivyo.
Ni kweli katika mahusiano hivyo ni kitu cha kawaida sana kukwaruzana, kutofautiana. Watu wasanii wanaimba kwamba ndio mahusiano yalivyo. Hivi ni kitu gani unachokipenda kwa mwanamke wako zaidi?
Nachokipenda mimi kutoka kwa mwanamke wangu ni kitu hicho kimoja ambacho anachonipatia mimi kinachonifanya mimi nakosa usingizi kwa sababu yake. Nikisema hivyo nadhani ushaelewa.
Bwana, mimi ni mwanamke na hizi show nazielewa sana. Yaani hapa bro nimempata vilivyo. Ni kitu hiki kimoja ambacho kila mwanamke anacho, inategemea sasa ni ufundi wa aina gani. Si ndio hivyo bro?
Kama hivyo yani.
Bwana bro, si ninashukuru sana, nimefurahi sana kuwa na nyie pamoja. Japo mimi naona kama mnaendana, alafu nyie mnasema muendani. Shout out sana, nashukuru sana jamani.
Bali.
Una kitu gani cha kumwambia mpenzi wako kama nakutazama hapa?
Cha kumwambia mpenzi wangu ni kwamba mimi nampenda sana, sipo tayari kumcheat, ndio maana niko peke yangu hadi sasa hivi beach.
Ah! Jamani, hii kapo imenifurahisha. Hii kapo. Sister, una kitu gani cha kumwambia mpenzi wako?
Mimi nampenda sana.
Yaani nampenda sana, nampenda sana, nampenda sana kabisa.
Hii inaitwa